Nashindwa kuelewa kwani mapenzi ni nini? Nashushwa thamani, nashindwa kuamini kweli anitaki mimi.
Little Queen, nini tena katika ofisi ya Njimbo wa Majambo? Maana nikutazama kuanzia chini mpaka juu umeshaini sana, uko vizuri. Sasa unahitaji nikuongeze nini tena katika mwili wako?
Leo nimekuja na jambo jipya kabisa.
Jambo gani tena queen wangu?
Unajua nilikuficha, ila kiukweli rafiki yako Mdumbu nampenda sana. Nimeongea naye zaidi ya mara mbili, lakini hataki kunielewa. Na ndio maana leo nimekuja kwako, naomba msaada wako rafiki yangu.
Sasa wewe unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Naomba nibembelezee niwe naye, maana ameniambia na mtu wake.
Sasa Little Queen, mtu ashakwambia kama yeye ana mtu wake. Huyo ni mkweli sana kwako na kukumbanisha mapenzi ya watu mimi siwezi. Samahani sana.
Sio hivyo rafiki yangu Mjimbo, naomba unisaidie kwa hili. Tena ukifanikisha hili nitakupa laki hizi 5. Pia nitakuhamisha katika hiki kibanda na kukupeleka kwenye hoteli kubwa huko mjini.
Umesema laki?
Laki 5.
Unakunamisha
Hapa nakutoa kabisa.
Uko serious?
Niko serious mpaka nimekwambia hisia zangu.
Sawa. Unajua najaribu kukuelewa kwa hicho ambacho wewe unakihitaji nikufanyie. Japokuwa kazi si rahisi au si pesa sana, lakini nitajitahidi sana kuifanya hiyo kazi yako kwa hicho ambacho wewe umeniahidi. Na hii kazi yako nipe ndani kama wiki moja hivi itakuwa nimeimaliza.
Sometime nalewa, nashindwa kuelewa kwani mapenzi ni nini? Nashushwa thamani, nashindwa kuamini kweli anitaki mimi. Oh, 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 oh. Kweli anipendi mimi. Oh, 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 oh. Maumivu yangu wala thamini. Oh, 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 oh. Yani love to love, maumivu ndani ya love to love, ni mateso ndani na mapendo ndani. Love to love, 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 to love. Love to love, love to love, love to love, love to love, yeah.
Shemeji huyo.
Mambo vipi?
Safi za siku.
Fresh kabisa. Shwari kabisa.
Kama kawa uko poa.
Niko poa. Mbona jii hivyo? Maana mara mwisho tokea tuachane katika msiba. Jii hadi leo kweli?
Ila mimi nipo.
Au sio?
Eh.
Hata mimi naona. Vipi, umetokea kwa mshikaji ama?
Eh, nimemwacha hapo. Atoka kunisindikiza, mimi ndo naondoka zangu nyumbani.
Sawa. Basi ngoja nimkimbilie.
Basi haya,
Nikamcheki mara moja, au sio? Ila si wa kupendeza huko.
Wewe mwenyewe uko na nefa lakini.
Basi poa.
Haya.
Haya bwana.
Samahani bro.
Bila samani.
Unaweza ukaniambia hichi nilichokiweka mdomoni nini?
Uko sawa kweli wewe?
Siko sawa, ndio maana nakuuliza.
Sasa hiyo si sigara hiyo? Au unaona hapo umeshika stiki mkononi mwako?
Oh. Kumbe hii ni sigara. Hivi unaweza ukaivuta pasipo kuiwasha?
Ni maswali gani ya kipuzi ambayo unaniuliza hayo? Eh? Hivi wewe kwa utu uzima wako uliokuwa nao, unawezaje kuivuta sigara pasipo kuiwasha? Hapo labda uvute pumzi.
Samahani bro. Naomba nirudishie kibiriti changu. Maana kuendelea kukitumia ni kunikosesha furaha Ya starehe yangu ya kuvuta sigara.
Dumbu.
Ndiyo.
Mimi bwana kuna kitu nataka nikwambie. Na siku zote kitu kizuri kula na ndugu. Ni vema tu nikukueleza ukweli. Nadhani Litu unamfahamu vizuri sana.
Eh, ndio.
Na kiu chake unakijua. Kiukweli Litu ametokea kukupenda sana. Amevutiwa sana na wewe. Na yupo tayari kufanya jambo lolote ile kwa ajili yako. Naomba sana
Basi na mimi vile vile sijali hisia zangu kwa sababu ndani ya moyo wangu anatawala mwanamke mmoja tu. Siwezi pia hisia zangu kubalia wewe unataka kitu ambacho nitakuwa na kitu ambacho.
Litu, una nini mdogo wangu? Hebu acha kunichanganya. Kuna kitu gani kimetokea?
Njimbo, yaani mimi sijategemea kama wewe unaweza kuongea maneno kama haya. Eh? Na kama kuhusu yule mwanamke, mbona tangu ile siku ya kwanza nilishamwambia kwamba siwezi kuwa na yeye na nilimweka wazi kwamba mimi nipo tayari kwenye mahusiano. Na kama hilo halitoshi, hata wewe Jimbo unafahamu mimi niko na nani. Kikweli mimi nampenda sana Birigita ndugu yangu.
Nalijua hilo. Lakini kuwa na Litu haimaanishi wewe uachane na Birigita.
Kumbe.
Halafu elewa kitu kimoja mdogo. Wewe mtoto wa kiume. Sawa. Na katu mtoto wa kiume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Unaweza ukawa na Litu na vivyo unaweza ukawa na Birigita.
Yule kijana mimi nimempenda. Lakini nimejaribu kumwambia hisia zangu hataki kunielewa.
Litu, kuna tatizo lingine ama tatizo ni hilo mpaka linakusababisha wewe unakosa raha, unalia namna hiyo, eh? Kama kuna shida nyingine niambie. Hebu nisikilize. Hebu nyamaza kwanza tuelewane. Sawa?
Ni vyema tu na vizuri tu kuligawanya penzi lako kwa wakati.
Hapana ndugu yangu. Katika hilo mimi siwezi.
Huwezi kivipi?
Yaani siwezi kuwa na mahusiano na watu wawili kwa wakati mmoja.
Nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa umakini sana Mungu ndugu yangu. Na hiki ambacho mimi nakizungumza hapa utakuja kujutia mbele ya safari. Kwa sababu hata maisha ambayo sisi tunaishi hapa mimi ndani. Sawa. Ugali unaweza ukala na mboga zote. Unaweza ukala na mchicha, tembele, spinach, kitoweo, bwana. Amka kaka, wapi umelala? Hii bahati haiji mara mbili mara mbili. Na hata kama hiyo bahati kama imenikutia mimi Njimbo wa majambo, mimi nishamaliza zamani sana. Sijui umeelewa? Alafu lazima uheshimu hisia za mtu. Hebu jiangalie basi. Huyu mwanamke ametoka huko, ameamua kuzitoa hisia zake kwako. Kwa nini usiziheshimu hisia za mtu? Anakuipenda, anakuhitaji. Na huyu mwanamke anaweza kukubadilisha maisha yako wakati wowote, muda wowote ule.
Tatizo kubwa ambalo wewe linakusumbua, jua na mimi naumia mdogo wangu. Eh? Kwa nini unaumia hivyo kiasi hicho? Eh? Kitu kidogo tu hicho kinakuumiza kichwa, unalia muda wote. Eh? Basi hapo hujafagia wala hakuna lilofanyika, kisa ni huyo kijana tu.
Sawa.
Mimi sihitaji mimi na wewe tugombane. Maana nakuheshimu sana rafiki yangu. Sawa. Na kama hakuna maongezi mengine zaidi ya kumzungumzia huyo mwanamke, ni bora tu unyamaze ama ufanye safari na kuondoka zako.
Sawa.
Lakini mdomo, narudia tena kwa mara nyingine. Bahati siku zote haiji. Usije ukaja kutupa au kupiga teke kopo la hela au begi la hela. Afu mwishoni utakuja kujutia. Alafu angalia, hawa ni wanawake tu. Huyu Bilikita ni mwanamke. Anaweza akasashika na kitu chochote kile. Wewe mwenyewe hapa huna mbele wala nyuma. Akihitaji dela, akihitaji hiki, unao pesa ya kumpa wewe? Akitokeaje mtu mwenye pesa zake, akubali kununulia? Sikiliza, huo usingizi ambao wewe ulilala, amka kaka. Haya maisha. Na mimi nakutengenezea maisha. Huyu mwanamke bado mzuri na pisikali kishenzi. Unakwama wapi kaka? Wapi unakwama?
Hebu niachie mimi swala. Sawa? Mimi si ndo dadako? Unanisikiliza mimi? Basi naomba unyamaze. Fanya shughuli zako zingine. Mimi nitamtafuta huyo kijana, nitaonana naye. Umenielewa vizuri?
Kweli dada.
Mimi si ndo nakwambia?
Mimi nimeshaongea naye sana dada.
Nielewe mimi, huyo kijana niachie mimi. Na ninakuhakikishia 100% atakuwa wa kwako. Sawa mdogo wangu? Mimi sitaki tena kuona katika hali hiyo. Nyamaza.
Dada yako Bilikita nimekuta?
Hata yupo.
Okay, sio mbaya. Na ujumbe wangu nataka nikuachie. Ila nakuomba usipunguze wala usiongeze neno. Mwambie nilikuja hapa kumpa mwaliko wa msiba wa mtu wake wa karibu sana atakayekufa tarehe 7 mwezi huu, na mazishi yake yatafanyika huko Mianzini, mtaa Mgeule. Kwa hiyo namsisitiza asisahau kukata na sala ya sanda.
Oh, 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 yani love to love, maumivu ndani ya love to love, ni mateso ndani na mapendo ndani. Love to love, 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 to love.
Haya, niambie jimbo wa majambo. Vipi ile jambo langu umelifanyia kazi?
Lipo. Jambo lako nimelifanyia kazi tena kwa kina sana.
Ana habari nzuri.
Hata usiku wa jana nilipoweza kumwambia, nahisi sasa amenielewa. Unajua mimi nafikia hatua oh, nimemiss sana kumuona.
Kweli?
Sasa. Unajua hili jambo limekuja kwa njimbo wa jambo.
Nakuamini.
Na jambo lolote litakapokuja kwangu basi linaisha mapema sana.
Tara. Vipi wewe jirani yako mlangoni?
Sasa sikiliza. Twende kwa nyumbani kwake.
Leo hii?
Eh.
Unatamani kwenda kuja kwake?
Ai.
Kama nakuona tu. Wacha. Na hilo jicho. Kapagawa. Basi sawa, nitazungumza nini? Licho kweli. Sasa basi, mimi nitakupeleka. Lakini na mimi kidogo kuna kashida.
Shida gani tena?
Na shida kama na 30,000. Si unajua tena nikitaka kumpigia mambo ya force ya nikimwalika mambo ya pizza, burger, ndio hivyo tunafanya mambo yetu haya.
Usijali kwa taarifa hizi ulizonipa leo na jinsi nilivyofarijika moyo wangu. Tumetaka 30, mimi nakupa 40.
Wacha.
Twende.
Au sio?
Eh.
Shida twende.
Dada, bora umekuja. Pande katoka humu ndani masaa machache aliyopita.
Pande? Eh. Unafanya nini hapa nyumbani?
Pande kaja hapa. Akasema anakuja kukualika kifo cha mtu wako wa karibu ambaye atakayekufa mwezi huu tarehe 7 na maziko kufanyika huko Mianzini, na pia akakusisitiza usikose kukata sare ya sanda.
Alitu, karibu sana. Na hapa ndipo anapoishi mdogo. Na hiki unachokiona ndio chumba chake.
Ah.
Yeah, karibu sana.
Asante. Nafaa kufahamu. Ndio.
Mtu wangu wa karibu ni yupi? Au unamaanisha nani? Ananichanganya unajua. Ila kuhusu mtaa Mianzini ni mtaa ambao wanaishi shemeji yako.
Mdumbu. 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 Oh, mzee baba.
Jimbo.
Naam.
Hawezi kukuitikia Mdumbu. Nahisi humu ndani kuna mwanamke.
Kuna mwanamke? Wewe umejua?
Ninatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Ninatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga.